Ya upeo walijumuisha kwa moja kesi ambazo ziliwasilishwa kupinga uchaguzi wa urais na kubainisha hoja 9 ambazo zilihitaji maamuzi. Hii leo majaji walitoa uamuzi kuhusiana na kila hoja, na sasa tunaungana na mtangazaji mwenza Zubeida Koome ili atueleze uamuzi wa hoja hizo 9 katika kesi hii ambapo mahakama ya upeo imehalalisha ushindi wa William Ruto kama rais mteule. Kwako Zubeida.
Asante Maria. Bila shaka kwanza kabisa tuanze kwa kuangazia muktasari wa yale ambayo mahakama iliyasema hii leo. Waliahidi kwamba katika muda wa siku 21 watakuwa wakitoa uamuzi wa mwisho, uamuzi wa kina, maelezo ya kina kwa Wakenya kujua ni nini, ni vigezo gani ambavyo walivitumia katika kutupa nje kesi ambazo ziliwasilishwa mbele yao. Majaji wote 7 walikuwa wameutoa uamuzi huu kwa kauli moja. Kwa hivyo wote waliafikiana katika uamuzi ambao ulisomwa na Jaji Mkuu Martha Koome. Vile vile wakaeleza historia imeonyesha bado Wakenya hawana imani na tume za uchaguzi humo nchini, kitu ambacho vile vile kilijitokeza katika kesi ambazo ziliwasilishwa mbele yao hii leo. Kulikuwa na ombi kwamba zile kura zilizokataliwa, kura zilizoharibika zijumuishwe katika hesabu ya kura ya mwisho katika kumtangaza rais, lakini wakasema kwamba uamuzi wao wa awali bado utashikiliwa kwamba kura zilizoharibika haziwezi kutambuliwa katika hesabu ya mwisho. Sasa tuanze kwa kuangazia zile hoja 9. Ya kwanza ilikuwa inahusu matumizi ya teknolojia, iwapo kulikuwa na ushahidi wa kuthibitisha kwamba viwango vya uadilifu havikuwa vimeafikiwa. Wakasema hakukuwa na ushahidi wa kutosha. Wakasema japo kuna takriban vituo 200 hivi ambavyo Wakenya wapiga kura hawakuweza kutambuliwa, sajili ya madaftari ilitumiwa, fomu 32A iliweza kujazwa kuonyesha kwamba kila Mkenya alipewa haki ya kupiga kura. Vile vile wakasema hakukuwa na ushahidi kwamba mitandao ya IEBC iliweza kudukuliwa au kuhujumiwa wakati wa shughuli zima. Sajili wa wapiga kura ilitumika bila matatizo, iwe kwamba ulitumia madaftari au ule mtambo wa KIEMS kuweza kutambuliwa kuwa mpiga kura. Kwa hivyo kipengee 86A cha katiba kiliweza kuafikiwa ambacho kinahusu masuala ya usalama, uwazi na uadilifu. Vile vile kampuni ya Smartmatic ambayo ilitwikwa jukumu la kutoa huduma za mitandao kwa IEBC walisema kwamba hakukuwa na ushahidi wowote uliowasilishwa mbele yao kwamba wafanyakazi wa Smartmatic waliweza kudukua mitandao ya IEBC na kuweza kufanyia marekebisho zile fomu ambazo ziliwasilishwa. Na vile vile wakasema ilivyo kikatiba, sajili ya wapiga kura iliweza kufunguliwa kwa Wakenya kuweza kukagua. Tuingie katika hoja ya pili ambayo ilikuwa ikipokea maoni kutoka kwa wale maafisa majaji wa IEBC iwapo fomu 34A ziliweza kuhitilafiwa, zile ambazo zilitumika kupeperusha matokeo ama ziliwasilishwa kutoka vituo vya kupiga kura na katika kituo kikuu cha IEBC kilichokuwa katika Bomas of Kenya. Hakuna ushahidi ambao uliwasilishwa mbele yao kuhakikisha na kuthibitisha kwamba zile fomu ziliweza kukarabatiwa. Fomu mitandaoni zilifanana na zile fomu halisia ambazo ziliwasilishwa katika makao makuu ya kujumlisha kura ya Bomas of Kenya. Vile vile hoja ambayo ilitokea kwamba kuna maafisa wa tume ya IEBC ambao walihusika katika kuhitilafiana na zile fomu, wakasema hakuna ushahidi wa kutosha ambao uliwasilishwa mbele yao. Vile vile kuna hati ya kiapo ya Kamishna Justus Nyang'aya ambayo walisema kwamba vile vile haikuwa na mashiko, haikuwa na uzito kuthibitisha madai aliyoyatoa, na kwa hivyo fomu zote zilikuwa sawa. Tuingie katika hoja ya tatu, iwapo kulikuwa na tofauti katika fomu 34A ambazo zilikabidhiwa maajenti zilizowasilishwa katika Bomas of Kenya na zile ambazo ziliwekwa katika mitandao ya IEBC. Walisema fomu zote zilikuwa sawa, na ndiposa hapo katika kipenge hiki wakatoa onyo kwa wale ambao wanawasilisha hati za kiapo katika mahakama, mawakili wanaowasilisha hati za kiapo katika mahakama, wakisema kwamba wasiwasilishe fomu ama hati za kiapo ambazo zina uongo, zina sheheni uvumi, kwa sababu watachukuliwa hatua za kisheria. Hoja nne, iwapo kuahirishwa kwa chaguzi kuliathiri matokeo ya Raila Odinga katika kura hii na idadi ya waliojitokeza kupiga kura, wakasema hakukuwa na ushahidi wa kutosha kuthibitisha hilo, na wakaeleza kwamba katika historia ya taifa uchaguzi huu umepokea idadi ndogo sana ya wapiga kura waliojitokeza kushiriki shughuli hiyo, kumaanisha kwamba si eti kwamba kuahirishwa ndio kuliathiri idadi ya waliojitokeza kushiriki uchaguzi. Tuende katika hoja ya tano, iwapo kulikuwa na tofauti zisizoelezeka. Wakasema maelezo yaliyotolewa na IEBC kuhusu ni kwa nini kulikuwa na tofauti ya idadi ya kura katika matokeo ya urais na nyadhifa nyingine Wakasema hilo lilitokana na kura ambayo ilipigwa na wale wafungwa ambao wanaruhusiwa kupiga kura ya urais pekee, vile vile wapiga kura walio ughaibuni ambao wanaruhusiwa kupiga kura ya urais pekee, na vile vile kuna kura ambazo ziliwekwa katika masanduku yasiyostahili, ile kwa kimombo wanaita stray votes. Hilo ndio walisema kwamba ndio lilisababisha kwamba kuna idadi tofauti ya idadi katika matokeo ya urais na nyadhifa nyingine, lakini hakukuwa na ushahidi kwamba kulikuwa na kasoro. Tuingie katika hoja ya sita, iwapo IEBC ilihesabu kuthibitisha na kutangaza matokeo kwa mujibu wa kipengee 138 A cha katiba, 138 cha katiba. Wakasema kwamba hilo lilitimizwa namna inavyostahili, lakini wakaeleza zile tofauti kati ya IEBC, katika IEBC kati ya mwenyekiti na wale makamishna wanne, wakieleza kwamba jukumu la kutangaza, kuhakiki na kuthibitisha zile kura ni jukumu la tume zima, wala sio mwenyekiti wa IEBC peke yake. Na vile vile hilo linaweza kufanyika kupitia maafisa wa IEBC walioajiriwa kutekeleza wajibu huo wa kuhakiki tume, kuhakiki kura, wakisema kwamba hakukuwa na ushahidi kwamba kwa IEBC kutangaza ama mwenyekiti kutangaza matokeo hayo kulikuwa na athari zozote. Lakini ni vizuri ielezeke na ieleweke kwamba sio jukumu la mwenyekiti peke yake. Pia kukaja lile swala ambalo kuhusu iwapo rais mteule kabla ya kutangazwa kuwa rais mteule aliweza kuafikia hitaji la kikatiba la kupata 51% ya ziada ya kura. Wakasema hakukuwa na ushahidi wa ile hesabu kwamba hakuweza kupigiwa kura na kuafikia ile idadi ambayo inahitajika kikatiba. Kwa hivyo yeye ndiye alichaguliwa kihalali kuwa rais mteule wa taifa la Kenya. Iwapo kulikuwa na makosa makubwa ambayo yaliathiri matokeo ya kura, wakasema bado hakukuwa na ushahidi wa kutosha kuweza kuthibitisha hilo. Na katika maelekezo mengine ya koti ambayo yaliweza kutolewa baada ya uamuzi huo wa mahakama ni kwamba William Ruto ndiye kweli aliweza kutangazwa kuwa rais mteule wa Jamhuri ya Kenya. Ushindi wake umeweza kuhalalishwa na mahakama kwa mujibu wa kipengee 143 cha katiba sehemu ya 3, na vile vile wakaamuru kwamba pande zote husika, kila upande utaweza kugharamia malipo yake ya mahakama. Mtazamaji, ndio uamuzi ambao ulitolewa na majaji. Sasa tunasubiri takriban majuma matatu yajayo watakuweza kutueleza kwa kina na kutupatia ripoti yao kuambatana na ni vipi waliafikia haya. Lakini vile vile juma lijalo tunasubiri rais mteule kuweza kuapishwa kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya.